E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Karibu sana tuzungumze habari za michezo. Tunafahamu leo ni usiku wa deni, ule usiku wa deni ambao wanasema kwamba haukawii kukucha, basi ndio leo. Wanasema kesho mtoto atumwi dukani. Ni wakubwa wawili wanakutana katika dimba la Benjamin Mkapa, ni Young Africans dhidi ya Simba, Yanga wakiwa kileleni, lakini Simba wakiwa wanawanyatia kwa karibu sana sana sana. Sasa leo nipo na Mwayombo hapa, amenikimbia kimbia lakini leo nimembamba bwana. Bila shaka mlimmisi. Tusikie ana maoni gani kuelekea katika mchezo huu, lakini tukio kubwa ambalo limejiri jioni ya leo mpaka majira ya saa 3 hivi usiku, basi la Simba lilikuwa limekwama pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, likaondoka pale pasipo wachezaji kufanya mazoezi kama ambavyo taarifa zilikuwa zikieleza. Bwana Mwayombo, shwari?
Mimi niko poa, lakini kuambia watazamaji mimi nimekukimbia huo ni uongo, ni ulongo.
Hujanikimbia?
Shahidi Hussein Bol cameraman anajua, yani huo ni ulongo.
Bwana Mwayombo, nakumbuka wiki iliyopita tuliwaahidi watazamaji wetu kwamba kutakuwa kuna zawadi. Sasa wathibitishie, kutakuwa kuna zawadi kwa wale watazamaji ambao wanatufuatilia vizuri kwenye vipindi vyetu, au ulikuwa unawadanganya tu?
No, ni ukweli. Kesho Simba na Yanga wanakutana kwenye dimba la Estadio da Benjamin Mkapa aka Lupaso, mimi napenda kupaita hivyo. Mashabiki, yani shabiki kesho ambaye ataonekana ameshiriki, kwa sababu tutaanza live asubuhi, tutakuwa live hapa. Yes, kipindi cha asubuhi cha michezo. Jioni saa 10 tutaanza kuwa live kuelekea mchezo huu wa dabi. Kuna timu nzima imetosha. Wewe mwenyewe utakuwa live uwanjani na Cosma, na sisi hapa studio pia tutakuwa live na ndugu yangu Hussein Bol, kuna kina Bilali, kina Doto, Peter, kibao, yani tutakuwa mbashara hapa na kijana mjanja mjanja Hussein Bol. Mimi nitakuwa kameramani kesho, sitaonekana, lakini nitakuwa ninafuatilia ni mtazamaji yupi amefuatilia vizuri. Sasa na watatu kesho, wale watu watatu ambao nitakawatangaza baada ya mechi kuisha, bana, wataondoka na jezi ya timu wanayoipenda. Hiyo ni uhakika.
Na wao kazi yao ni kutaja tu address kwamba bwana, mimi napatikana nchi fulani na mawasiliano yangu ni haya, si ndivyo?
Ya, pia mimi nitawaambia bana, mechi imeisha, majina haya nitakayotaja, mtu ambaye atakuwa amefuatilia basi moja kwa moja atani DM mimi. Kwa sababu mimi napatikana mtandaoni sana, Facebook, Instagram, TikTok, na fujo fujo sana kwa ananifuata bana, ni mimi. Lakini niwe na uhakika jina lile lile.
Okay.
Yes, au nitataja namba pia hapa.
Ya simu.
Ya, namba ya simu tutaiweka. Yule mtu ambaye ataonekana amefanya vema zaidi kesho. Au hakika. Yes.
Sasa bwana, hiyo ni kutokea hapa Bwigane TV. Kwa wale ambao watazamaji wetu ambao wamekuwa wakiwa pamoja na sisi, kuna ndugu yetu mmoja hivi kutoka Omani, unamkumbuka yule siku ile, shabiki wa Yanga yule.
Namkumbuka afu jina lake limekimbia. Ila namkumbuka.
Yupo, bila shaka kesho tutakuwa naye. Sasa Mwayombo, huko tutoke tuzungumzie dabi ya Kariakoo. Hapo kesho kutapigwa kipute, Simba dhidi ya Yanga ama Yanga dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na uzuri wa mchezo huu ni kwamba utaanza majira ya saa 1:15, muda ambao watu wameshafuturu. Karata yako iko wapi kwanza? Tuanzie hapo.
Mechi ngumu. Mechi ngumu, ila naipa nafasi Simba ya kushinda kesho. Naipa nafasi Simba ya kushinda ama naipa nafasi Simba ya kufuta uteja. Unajua Simba wamekuwa wanyonge kwa Yanga baba. Wanyonge tangu 2023 Simba wamemfunga Yanga mabao 2-0 katika mechi ambayo ilikuwa haina faida yoyote. Walishangilia kumfunga tu.
Ila ushindi
Lakini ushindi ambao hauna faida. Yaani Yanga imewanyanyasa Simba baba miaka hii mitatu nakwambia. Yaani Simba wamekuwa wakikosa hata sehemu ya kupumulia kwa sababu FA Yanga bingwa, ligi Yanga bingwa, kila sehemu Yanga anatamba yeye tu. Kipindi hicho walikuwa wanamtambia wanasema wana Yanga wewe huwezi kufanya vizuri kimataifa. Akawalipa, akafika fainali kombe la shirikisho ambao Simba anadaiwa mwaka huu kufika fainali, na kama hiyo haitoshi akafika robo finali klabu bingwa msimu uliopita, japokuwa safari hii kidogo wanakamdomo kwa kumsema kwa sababu ameishia makundi. Ya, kwa hiyo Simba amenyanyasika sana. Ya, mimi nikiangalia Yanga ilivyo hivi sasa ni tofauti na ile iliyopita, ya misimu iliyopita, ile ilikuwa ya moto sana, ile ambayo unapoenda kukutana nayo unajiuliza hapa naenda kumzuia nani. Kwa mimi naamini Simba kikosi chao ni kipya sana, lakini hiyo nafasi ya kufuta uteja wanayo. Kama wasipofuta uteja kwenye mchezo wa kesho, basi naweza tukashuhudia tena miaka mingine mitano mingine wakawa bado wanaendelea kufungwa.
Bwana, tukirejea kauli za makocha wa timu zote mbili, kwa maana ya kocha Fadlu Davids wa Simba, lakini pia kocha Hamdi Miloud wa Young Africans, wamesema kwamba ni mechi ambayo kocha wa Yanga amesema ni mechi ambayo pressure ipo siku ya leo. Kesho kwenye mechi hakuna pressure, na yeye ana uzoefu na dabi. Lakini pia Fadlu Davids naye ana uzoefu na dabi kwa sababu Ameshashiriki kwenye Soweto Derby lakini pia Casablanca Derby na sasa anakuja tena kucheza na Yanga mara ya pili. Pengine kwa upande wa walimu, mbinu zipi ambazo zitawasaidia sana?
Naamini staili nzuri ambayo Simba inaweza kawasaidia kesho wapate matokeo dhidi ya Yanga, waende wakajihami kwenye huu mchezo. Simba wasiende kufungua turbo, wasiende kuwashambulia Yanga moja kwa moja ama kuutawala mchezo. Waje kimbinu zaidi. Unajua kuna wakati nataka umwachie mpinzani akae na mpira afu wewe ushambulie kwa kushtukiza. Tulishuhudia Haram Football juzi hapa Jumatano, Liverpool na PSG. Haram Football ilikuwa inaitwa ile. Liverpool wamekaa nyuma muda mwingi sana mpaka watu wakawa hawaelewi hawa vipi? Hawa vipi hawashambulii? Lakini wamepata chance moja, wameweka mpira nyavuni, PSG uwanja mzima umezizima, watu wamepagawa. Katika mechi ambayo ukiangalia kwa ukaribu ulikuwa unaona kabisa PSG alikuwa na style hata kupata ile sare, alikuwa anastahili kushinda. Lakini mimi nilipokuwa nauangalia ule mchezo nikaona na PSG alicheza mpira kweli. Alipata on target nyingi 10. Lakini hizo on target 6 wamepiga mashuti ya mbali. Yaani mipira mingi ambayo walikuwa wanaelekeza golini. Wanapiga nje ya 18 na si unajua ile haina ufundi sana sana, kipa akiwa kwenye siku nzuri kazini unampa sifa tu, atakuwa anaonekana na save ana save ana save ana save, lakini 1v1 hazikutokea. Kwa nini? Kwa sababu Liverpool anaenda kujihami, wanazuia tu. Hamwezi kuingia kwenye box letu. Yes. Simba kesho vile vile waende kujihami dhidi ya Yanga. Yeah, yani kwa sababu kwenye huu mchezo Simba wamejeruhiwa sana dhidi ya Yanga kama unakumbuka vizuri. Yeah, kwa hiyo kuendelea katika huu mchezo mimi naamini mbinu sahihi ya kuwasaidia Simba ni kuachia mpira Yanga, wao washambulie kwa kujibu, yani kwa kushtukiza. Na kwa sababu wana wachezaji ambao wana kasi maeneo ya pembeni mwa uwanja. Elie Mpanzu, unajua Mpanzu anaenjoy sana kucheza na timu ambazo zinaenda kushambulia, yeye akachukua mpira ajibu, anakuwa na faida. Hata Kibu Denis ni hivyo hivyo. Yeah, kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni style ambayo inaweza kuwasaidia Simba kesho kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kuliko kwenda kupishana na Yanga moja kwa moja, inaweza kuwa mechi ngumu kwao.
Lakini sasa kocha Fadlu Davids amesema kwamba wao watastiki kwenye ile style yao, falsafa yao, kwa maana ya high pressing pamoja na possession kwa kiasi kikubwa. Pengine hii haitamsaidia chochote kesho.
Fadlu mjanja wewe bwana, aje hapa kodi tu. Mechi ngapi umemshuhudia anapaki basi hapa bwana? Wamekuja Bravos do Maquis hapa. Amefunga goli moja kipindi cha kwanza, cha pili amekaa nyuma. Ameenda kucheza na Pamba. Amefunga goli kipindi cha kwanza kwa penalti, cha pili kama kawaida amerudisha timu nyuma. Mbona ni maisha ambayo wamezoea. Unajua makocha wengi wa Afrika Kusini hawana staili moja, wanabadilika badilika. Mwangalie Pitso Mosimane alikuwa akiamua kushambulia na kushambulia. Benni McCarthy vile vile pale Cape Town City. Ni Lula ni peke yake ambaye ndio ana sequence style yake moja. Attack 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 muda wote. Yes, kama Guardiola, lakini makocha wengine wengi wanabadilika badilika. Kwa hiyo mimi huyu nimeshamuona Fadlu Davids kwa muda mrefu sana. Mimi naamini anazungumza hivi tu, lakini kesho utaiona anaifunga timu yake. Yani kabisa. Anaenda kuziba, unaweza mwisho wa siku anaenda kuachia mpira Yanga, yeye ashambulie kwa kushtukiza. Mimi na uhakika kabisa Simba watacheza hivyo.
Kwa upande wa kocha wa Yanga Miloud Hamdi, yeye anasema kwamba ni mechi ambayo haina pressure kubwa kwake kwa sababu tayari ameshacheza kwenye uwanja ambao una mashabiki zaidi ya 120,000. Pengine kesho yeye ni dabi yake ya kwanza ya Kariakoo. Pengine kesho aingie na zile akili alizokuja nazo au aingie na akili ambazo za kupewa sasa kuhusu dabi.
Unajua wakati anafika kuchukua viatu vya Sead Ramovic, kuna watu walikuwa waamini kama ni kocha mzuri, ameonyesha kwa sababu ana rekodi nzuri. Nilikwambia hapa 2015 alifika finali CAF Champions League akapigika. Kwa hiyo ina maana ni kocha mwenye experience na uzoefu wa kutosha. Sasa mimi naamini hii mechi ya kesho inaweza kumtengeneza ama ikamharibia. Kama atafanya makosa kesho timu yake ikafungwa, atajuta kuja Tanzania. Kabisa nakwambia.
Kama atafanya makosa.
Kesho akawa na mbinu za ajabu ajabu kwenye mchezo wa kesho. Sasa amesema yeye ni muumini wa kushambulia shambulia shambulia, mfano akashambulia akashambulia akashambulie, mwisho wa siku akapigwa counter, zikapigwa counter, zikapigwa counter, akafa. Yanga wakafa kesho ama wakapotea, wakafanya vibaya kwenye mchezo wa kesho. Ataiona Tanzania chungu, kwa sababu mpira wa Tanzania bwana, tu wenye uzoefu nao tunaujua vizuri sana. Mechi moja tu inakupa ufalme na mechi moja tu inakuharibia. Mechi ya kesho inaweza ikampoteza, mwisho wa siku akapoteana. Kwa mimi nakwambia ukweli, hii ndo kesho, mechi ya kesho ndo mechi ambayo tutampima na tutajua kwa nini hizo klabu zingine alikuwa anakaa msimu mmoja ama miezi 6 anaondoka. Anakaa hivi, yes, dabi ya kesho inaweza kumpa sifa kubwa na jina kubwa Tanzania kama alivyopata Gamondi. Lakini dabi ya kesho inaweza kumharibia, Mwisho wa siku tukaona Yanga mwisho wa msimu wakaachana naye. Ni vitu vya kawaida.
Safu bora ya ushambuliaji ya Yanga imeongoza kwa ufungaji wa mabao kwenye ligi sofa, lakini safu ya ulinzi ya Simba ndio safu ambayo imeruhusu mabao machache sana kwenye ligi. Pengine mechi ya kesho inaweza ikawa ni mechi ya magoli mengi au mechi ambayo haina mabao kabisa,
Kesho kuna magoli matatu. Nishakwambia. Narudia tena. Kesho kuna magoli matatu.
ya upande mmoja au combined kwa timu zote.
Kesho kuna magoli matatu. Kuna mtu akisinzia anaweza akafungwa 4. Inaweza kama 2-1, inaweza kama 3-0, inaweza kama 4-1. Lakini kuna magoli matatu. Yaani magoli matatu yapo kwenye hii mechi nakwambia.
Kiufupi magoli ni mengi.
Yaani kesho kama mimi ningekuwa unajua muda wa mwezi mtukufu nisije nikachanganya mafaili hapa, watu wamefunga saizi. Lakini kuna magoli matatu. Kuna watu watakuwa wameshanielewa. Kuanzia magoli matatu kesho yanatoka. Ni uhakika.
Sawa bwana Steven Mukwala pamoja na Leonel Ateba wote wana mabao 8 kwenye ligi, lakini Clement Mzize pamoja na Prince Dube wana mabao 10 kila mmoja kwenye ligi. Kwa upande wa safu za ushambuliaji, unaona mechi hii inaenda kuamuliwa na washambuliaji au dabi haitabiriki?
Hii mechi haiwezi kuamuliwa na washambuliaji. Hii viungo wa washambuliaji ndio wataiamua hii mechi. Amini. Kesho Pacome Zouzoua, Max Nzengeli wakiwa kwenye ubora wao wanaweza kuisaidia Yanga kwa kiasi kikubwa sana. Upande wa Simba vile vile Elie Mpanzu na Kibu Dennis wanaweza kuibeba hii mechi na kuifanya Simba iweze kufanya vizuri katika mchezo huu wa kesho. Lakini vile vile washambuliaji wanaweza kuweka mpira nyavuni, lakini hii ni mechi ambayo itaamuliwa na viungo washambuliaji. Yaani eneo la kiungo litaamua hii mechi. Kwanza katika eneo la katikati ya dimba pale Yusuf Kagoma atachuana na Harold Aucho. Atakaye wini kuituliza timu yake kwenye eneo hili la katikati ya uwanja ataenda kuibeba timu yake kesho ipate matokeo mazuri. Kwa naamini hivyo kwa asilimia kubwa sana. Yaani eneo la kiungo litaituliza timu ama litaiamua mechi hii, mwisho wa siku timu inaenda kufanya vizuri siku ya kesho.
Pengine kuna pressure yote ambayo itapatikana baada ya matokeo yoyote yale kwenye mchezo huu kwa timu zote mbili.
Oh, naamini pressure itakuwepo timu zote mbili. Unajua hizi ni timu kubwa. Kwa sababu hii ni kama finali unajua ya ligi kuu ya NBC. Ikitoka sare bado kutaendelea kuwa kubichi. Ina maana tutaendelea kushuhudia mechi zingine zinazokuja, watu wataendelea kutifuana. Lakini ikitokea katika huu mchezo wa kesho kikosi cha timu hii ya Yanga ama Simba mmoja wapo ameshinda, lazima pressure itahamia kwa upande wa mwenzie. Ni vitu vya kawaida. Simba na Yanga maisha ya pressure wameyazoea. Yaani unajua hata Fadlu Davids anafanya vizuri, watu wanamsifia, lakini akipoteza mchezo wa kesho kuna watu wataanza kukosa imani naye. Wataanza kuona huyu kocha anapigwa mechi tatu mfululizo. Lakini Gamondi anashika rekodi ya kuwafunga sana Simba. Kwa sababu hata mashabiki wanakuwa wanaamini mcha wetu alikuwa Gamondi bwana ameondoka. Kesho tunaweza tukaweza kuwin hii mechi. Ni vitu vya kawaida kabisa ambavyo ninaamini vinaweza kutokea. Na Fadlu Davids kama anataka jina kubwa Simba, yes, aanze na dabi na kesho.
Anze na dabi.
Yaani wanamkubali mashabiki, lakini akitokea amewapasua Yanga kesho, amini nakwambia akiwafunga Yanga kesho jina lake litakuwa kubwa maradufu kwenye ardhi ya Tanzania.
Sawa, tuangazie mbio za ubingwa sasa. Pengine Simba wakipata ushindi itakuwa ni moja kwa moja tuseme kwamba ubingwa wapewe ubingwa wao, au Yanga wakishinda nao wapewe ubingwa wao, au itakuwa bado
Nakwambia hivi, Simba akimfunga Yanga kesho anakuwa bingwa. Yanga akimfunga Yanga kesho, yes, Yanga akimfunga Simba kesho anakuwa bingwa moja kwa moja.
akifunga Simba? Kwa maana hiyo mshindi wa kesho ndio bingwa wa ligi msimu huu.
Yaani mshindi wa mchezo wa kesho kati ya Yanga na Simba pale Lupaso moja kwa moja anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu msimu huu.
Mwamuzi Ahmed Arajiga, inaonekana pande zote mbili wamemkubali
Huwa sina shaka naye huyu jamaa. Huyu jamaa huwa anaharibu unajua kwenye hizi mechi ndogo ndogo hizi. Kuna anaweza akatoa hata penalti ya mchongo nini, vitu vya kawaida. Lakini kwenye mechi kubwa za kuonekana zenye tension hajawahi kuniangusha hata siku moja.
Arajiga.
Yes, unakumbuka ameshaikuwa kadi nyekundu Yanga 2021 kule Kigoma.
Yes.
Simba wanashinda bao 1-0.
Mukoko
Yes. Baada ya hapo Yanga wameshinda michezo mitatu mfululizo dhidi ya Simba. Mechi zote kama unakumbuka, hakuna mechi ambayo Simba walionewa. Hata ile ya 5-1 alichezesha kwa haki kabisa. Mmoja wa waamuzi ambao wanafanya vizuri. Mimi namuona akifika mbali sana. Yaani sitashangaa siku moja nikimuona anachezesha labda nusu finali ya CAF Champions League hapa Mamelodi pale Al Ahly.
Ni maisha ya kawaida. Yes, ameshatengeneza standard yake na atatengeneza pesa kwa sababu mimi najua, mimi nafuatilia sana mpira wa Afrika. Hao marefu nafikiri si tunasikia kuna bahasha wanasema zipo hapa kwetu. Hizi bahasha za hapa za kawaida sana. Nenda kachezeshe mechi ya Mamelodi na Ahli huko. Familia nzima hapo mshatoboa. Mimi nakwambia noti kama zote zipo kule. Achana na hizi mechi za hapa. Yaani marefa wetu wengi hawajiongezi. Kinapita Waweru wa Kenya ule mwalimu wa hisabati. Piga pesa sana. Piga pesa kwenye hizi mechi za kafu.
Sawa. Bwana Mwayombo, pamoja na hivyo, huo ni mchezo ambao tumeuangazia hapa. Bila shaka mtazamaji nao umesikia kile ambacho amekizungumza Emmanuel Mwayombo. Lakini Mwayombo, kuna tukio ambalo limeshangaza watu muda mfupi uliopita, kwa maana mishale kama ya saa 1 mpaka saa 3 hivi usiku wa leo, pale nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa lilikuwepo basi la Simba Sports Club na limezuiliwa kuingia uwanjani, na taarifa zinaeleza kwamba walikuwa ni wachezaji wale wanaenda kufanya mazoezi, lakini basi limezuiliwa kuingia uwanjani mpaka limegeuza, limeondoka sasa. Ishu kama hizi kwa upande wako kuelekea dabi zinakupa taswira gani sasa?
Simba wameonewa. Walikuwa wanastahili kufanya mazoezi. Kikanuni Simba wanaruhusiwa. Kwa sababu Simba si ndo mgeni kwenye huu mchezo wa kesho. Sasa kama ni mgeni, tumeshuhudia mechi ya dabi nyingine hapa Dar es Salaam. Yanga, Simba na Azam juzi. Wote wamefanya mazoezi pale. Ameanza Simba amefanya mazoezi, baadaye Azam amekuja amefanya mazoezi yake pale, mwisho wa siku, siku ya pili kimepigwa. Hata mchezo huu wa kesho na kuhakikishia leo Simba alikuwa anastahili kufanya mazoezi pale. Yaani to me kikanuni si mgeni. Kama ni mgeni maanake anaruhusiwa kuutumia ule uwanja siku moja kabla ya mchezo.
Muda ule ule wa mchezo.
Yes, hakuna ajabu. Na Simba wamefika muda ule ule saa 1. Kwa nini wazuie? Kwa nini walinzi wazuie Simba wasiingie kufanya mazoezi? Kwa hiyo kwenye hili hata Simba kama wanalalamika, mimi naamini wapo sahihi. Simba wameonewa kwenye huu mchezo. Yeah.
Pengine inaweza ikawa na athari kubwa kwao kuelekea mchezo wa kesho. Kama ni kweli wachezaji wameondoka, hawajafanya mazoezi, pengine inaweza ikawa na athari gani sasa kuelekea mchezo wenyewe wa kesho?
Yaani lazima athari iwepo kwa sababu kuna mwalimu kuna mbinu alikuwa anataka awapatie kwenye uwanja ule ambao utatumika siku ya kesho. Kwa lazima kuna vitu alikuwa anataka kawaelekeze pale uwanjani, lakini imeshindikana. Kwa ina maana sasa kesho muda wa warm up ndo anatakiwa atumie kufanya hiyo kazi. Ndio maana mimi narudia tena kukwambia Simba kuna kitu wamepunguziwa ama wameonewa, hawajatendewa haki. Na mwisho wa siku naamini hizi imani za zetu za ovyo ovyo hizi za ulozi hizi ndio zinasababisha matukio kama haya yanatokea. Japokuwa kwa wenzetu huko kwa nchi ambazo zimeendelea sio mbali, hata mfano hata hapa Afrika tulisema Misri, Afrika Kusini, klabu nyingi zao nyingi, mfano kama Al Ahly mechi zao nyingi anazoenda kucheza wanaondoka siku ya mechi. Yani mechi anaenda Kitwanga kwa sehemu za karibu, anaondoka siku ya mechi. Kwa hiyo akifika pale aenda kufanya warm up, anacheza mchezo. Ama hata Afrika Kusini ni hivyo, kina Mamelodi wanaishi hivyo. Mechi anaenda kucheza labda Cape Town, anaondoka leo, anaondoka asubuhi, yeah. Mechi inapigwa saa 2 usiku. Anaenda anacheza siku hiyo hiyo. Ni vitu vya kawaida, lakini kwa kwetu ni maisha ambayo tumezoea. Kwa hiyo kwangu mimi na mimi kuna vitu kama mwalimu alikuwa anataka kwenda kwa, kuna mbinu alikuwa anataka kawape kwenye uwanja wenyewe ambao wanaenda kuutumia, basi kuna vitu vitakuwa vimepungua kwa upande wa kikosi hiki cha Simba.
Sasa bwana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, bila shaka unafuatilia vizuri kabisa kile ambacho kinaendelea. Endelea kukaa karibu na mitandao ya kijamii, endelea pia kukaa karibu na ukurasa wetu wa peji yetu ya YouTube ya Bwigane TV. Mwayombo hapa anasema kwamba kesho anawapa nafasi kubwa Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya watani zao Young Africans. Bwana Mwayombo, nimekumbuka kitu. Leo kocha Miloud alisema kwamba mchezaji mmoja tu ndio ana asilimia 50/50 kucheza mchezo wa kesho, na huyo mchezaji si mwingine, akasema mnamjua huyo mchezaji ni Stefan Kiaziz.
Azizi ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga. Yaani moja ya mchezaji ambaye Simba wanamuogopa sana ni Stefan Aziz Ki. Simba wanamuogopa Azizi vibaya mno kwa sababu akiwa ASEC aliwapiga chuma 2. Yes, tangu atue Yanga amewapiga 3. Ana goli ngapi? 5. Ana assist 2 kama sikosei ama 3 dhidi ya Simba. Ina maana amewafunga magoli 5, amehusika kwenye mabao kama 7 ama 8 hivi. Yes.
Ina maana huyu ni mchezaji hatari sana kwa upande wao. Kwa hiyo kumkosa katika mchezo wa kesho, hili ni pigo kubwa sana nakwambia. Yaani kama hata kuwepo Azizi kesho, kuna kitu kitapungua kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga, kwa sababu unajua Aziz Ki yupo tofauti sana na viungo washambuliaji wengine. Kitu cha kwanza ana uwezo wa kufunga. Kitu cha pili, hana vitu vingi akiwa uwanjani, ana jicho la hatari sana. Anajua ama ana uwezo mkubwa wa kugundua nafasi. Ni mchezaji ambaye ana ufanisi mkubwa sana wa kupiga long balls, zile za kuanguka nyuma ya walinzi. Vile vile kama hiyo haitoshi, ana sanaa bora sana ya kuanzisha mashambulizi. Moja ya watu ambao wanajua kupiga pasi mpenyezo ama penetration pass, wazungu wanasema. Wasipendi sana kutumia kizungu.
Sio mambo yako.
Sio mambo yangu, mambo ya Hussein Bori. Lakini ni moja ya wachezaji ambao ukiwa nao kwenye timu yako una uhakika wa kutengeneza mabao, kutengeneza. Kwa sababu hata kina Dube au washambuliaji wa Yanga wote kina Mzize wamepiga pasi nyingi sana na Azizi kwenye mechi za kimataifa na wamezikosa. Umeona? Kwa hiyo huyu ni mchezaji muhimu sana ambaye kwenye timu yako ana faida kubwa sana ndugu yangu.
Kwa maana hiyo kukosekana kwake kesho, kama atakosekana itakuwa ni ahueni kwa Simba.
Yeah, Simba, yani Yanga wakienda bila Azizi kesho, Simba watakuwa ahueni upande wao. Bana hujalizika tu baba.
Bwana, tukutane kesho kwa ripoti mbalimbali kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia kwenye vipindi vyetu vingine ambavyo vinaendelea. Ukumbuke kesho kutakuwa kuna zawadi kwa wale washindi ambao watakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Nasi tunasema kwamba Bwigane TV 2025 una enjoy sports huku ukipata zawadi mbalimbali. Utapata jezi ya timu ambayo unaishabikia, hata kama ni timu ya hapa nchini Tanzania, lakini pia ni timu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana timu ya Afrika au hata Ulaya huko. Emmanuel Mwayombo atahakikisha kwamba zawadi yako inakufikia kwa wakati. Wewe cha kufanya, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube pamoja na Instagram, bila kusahau kule Facebook kwa jina moja la Bwigane TV. Mimi ni Urugu Salum, nilikuwa na mchambuzi wangu Emmanuel Mwayombo hapa, lakini nyuma ya kamera yupo kijana mtanashati kutoka Matipwili. Wanasema akiwa kwao anawaambia niiteni Twaha Kiduku. Yeye ndo bondia wa kwao kule, Hussein Bori. Enjoy.